Mbona unacheka baby?
Ah, lazima nifurahi, lazima nifurahi. Ngoja.
Ah,
Ngoja, simama.
vipi tena?
Ah, wewe subiri, wewe nisubiri hapo. Wewe hapo hapo ni
Kwa mazingira mbona sio sawa?
usije ukaondoka sasa. Eh, nisubiri hapo hapo.
Sawa. Ndo tumefika au safari inaendelea? Mbona eneo kama nyumba ya familia kabisa. Nimsikilize na mafupi ah.
Sasa umesikia? Sasa hapa tunatumia technique. Umeelewa? Eh, hapa lazima tutumie technique.
Ngoja ngoja kwanza baby. Baby, baby. Hapa wapi?
Hapa nyumbani.
Nyumbani?
Eh, hapa nyumbani kabisa.
Kwa hiyo unachukua nini sasa ndani?
Ndani. Ah, nilikuwa naangalia tu mazingira yamekaaje. Yaani hapa nilikuwa naangalia mazingira. Ngoja, sijaangalia vizuri. Wewe ngoja mimi nakuja. Yaani hapa yaani umesikia naangalia lada kwanza kidogo.
Mbona sikuelewi bwana baby, hebu njoo kwanza.
Yaani nakula lada.
Ehe, lada gani? Njoo kwanza. Njoo. Njoo.
Ngoja.
Njoo bana baby.
Ngoja.
Umekuja.
Eh, niambie.
Kwa hiyo baby, kutoka kote huko umekuja umenileta nyumbani.
Eh. Ngoja, ngoja.
Maana hii kula rada yako hii.
Ngoja kwanza. Ngoja. Wewe ni nisubiri kwanza nakuja.
Baby. Baby.
Ngoja kwanza. Usichungulie, ngoja. Umesikia?
Ehe.
Wewe hapo. Hapa mimi na wewe utanielewa, ngoja.
Yaani wanaume wafupi sijawahi kuona jamani. Na sio hata ilikuwaje nikapenda hivi. Ngoja tuone. Kanitembeza, kanitembeza kutoka huko kote mpaka huko. Na tumefika hapa hata sijui anafanya vitu gani. Vipi tena? Mbona hamaki?
Hapa shwari. Hapa shwari.
Ah, sasa nimekuelewa. Kwa hiyo baby, na ngoja kwanza.
Eh, twenzetu.
Baby.
Eh.
Yaani kama umenileta ili tuingie tu humu ndani kwa baba yako na mama yako. Mimi kwa kweli mambo hayo sijazoea, siwezi.
Wapi? Humu.
Mimi siwezi.
Eh, hii nyumba ya familia, nyumba ya familia, yaani hapa kwetu kabisa.
Baby, siwezi. Mimi nikajua labda umepanga leo umeamua tusiende lodge, twende kwako. Kumbe nyumbani kwa wazazi. Ah.
Ah, yaani umesikia? Yaani wewe hujaelewa, umesikia?
Baby hapana, hapana.
Yaani hapa mimi nina geto langu humu ndani.
Geto lako kwa nyumba ya babako?
Umeona? Wewe nisikilize mimi basi, nielewe mimi basi.
Baby.
Mimi humu nina geto langu hapa kwenyewe nilikuwa naangalia lada, mshua yupo, mshua hayupo, bi mkubwa hayupo.
Unalipa kodi? Unalipa kodi? Sawa, inaweza kama nyumba ya babako unalipa kodi.
Yaani nilipe kodi wakati nyumbani papo mzee, niende gesti wakati. Hebu njoo bwana.
Ah, baby mimi sitaki.
Njoo kwanza.
Ah, alafu ngoja nikwambie kitu.
Mama hayupo, kumbe hawapo. Eh, nini?
Ngoja nikwambie kitu baby.
Sijui kwa nini amefunga mlango leo.
Kama huna hela ya kwenda lodge niambie.
Eh.
Mimi humu siwezi. Tuende kule ukachukue chumba kama tunavyofanya siku zote.
Nisikize nikwambie bwana.
Ah.
Hebu achana na ya mambo. Mimi nimekuleta hivi, mheshimu mtu ambaye amekuleta nyumbani ujue. Hapa ujue nyumbani kwetu kabisa utaa baba mama, heshima hiyo.
Ungetaka hivyo. Ah.
Hiyo wewe mke ujue.
Kevo subiri. Ingekuwa hiyo heshima unaisema hapo ni kweli heshima, basi usingefanya kazi ya rada. Ungemwambia mama yako na mchumba baba yako, ningekuja ningewakuta tungewasalimia na ungeniambia sasa njoo kwa design hii hivi.
Ah. Sasa niwaambie mapema, wewe ukinikataa mimi sintaibika.
Tangu lini mimi nikakwambia sikutaki?
Ngoja kwanza basi, hebu ngoja. Hivi tunavyoongea hapa tunapoteza muda. Hili ni jambo la haraka. Si umeelewa? Yaani haraka tu, chapu tu. Pa pa namna gani? Wale walete. Njoo. Mimi hapa nilikuwa nakula lada, bi mkubwa yupo hayupo.
Nisikilize. Kama haiwezekani ni bora tuachane tu, tena tutafanya mambo yake.
Huyu anaongea nini huyu?
Yaani kama unataka ufanye vitu kama hivi, yaani siwezi. Mimi naondoka, tusitafutane, tusijuane.
Wewe huwezi kitu gani? Huyu nini huyu?
Ukiniona uko barabarani, pita njia yako na mimi nipite njia yangu.
Wewe unaongea nini?
Kwa sababu wewe nishakuona. Akili yako sio pana na haitaki kutanuka.
Ah, ngoja kwa. Wewe hapa unaongea nini sasa?
Ninachoongea ndio hicho hicho, kwani unisikii?
Hivi unajielewa kweli?
Sana najielewa vibaya mno.
Unachokiongea unakitambua? Yaani tunaachana vipi kifoo namna hii? Yaani tunaachana hivi tu kifoo eti kisa nimekuleta nyumbani nimekwambia hivi. Bi mkubwa hayupo. Faza hayupo, ndio nilikuwa nakula lada hapa nione wapo ndani au hawapo.
Baby, kweli.
Hawapo. Twende ndichi sasa tukafanya jambo letu, kwani mimi siwezi kukuleta huko? Ah, mimi hela gesti sina sasa, anafanyaje?
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Na mimi nautaka. Hela gesti sina, anafanyaje?
Na mimi pia nautaka uroda.
Lakini kwenu siwezi.
Twende basi polisi. Sasa humu kuna geto langu, humu kuna geto lako.
Fanya mambo yako.
Wewe basi Kiswahili nisikize basi kwanza. Hebu nisikize.
Fanya mambo yako.
Nisikize basi.
Fanya mambo yako niache.
Hapo je tunagombana sasa hivi.
Niache, fanya mambo yako.
Ngoja kwanza. Hapa tutakuja kugombana.
Hapa na pale mama yako karudi ndani. Au baba.
Arudi kitu gani bwana? Hawapo, mimi si nimewachungulia, mimi bi mkubwa namjua mimi akitokaga, mimi bi mkubwa namjua akitoka, faza namjua akitoka.
Yaani sasa hivi ndo nimegundua.
Mimi ndio maana umesikia? Umesikia? Mimi wakati nakufuata wewe walikuwepo ndani. Kwa hiyo mimi target yangu ni kwa nishajua hao wanaondoka, ndio maana nimekwambia wewe uje huku. Wewe mimi nimetoka nimekufuata wewe au nimeachana nao nani hapo njiani hapo.
Kumbe.
Sasa ndio nikawa nachungulia amerudi au hajarudi, maana nao hawakawagi kurudi kwa haraka.
Subiri. Nimepata jibu. Kumbe wanaposemaga wanaume wafupi au watu wafupi na akili zao zinaendana. Wewe ushaamba kila mtu akili ni nywele zako umenyoa pembeni ndio maana hazipo. Naomba ufanye mambo yako.
Unaambia ngoja njoo basi unisikize mara moja.
Fanya maisha yako.
Njoo unisikize mara moja.
Uongee point.
Ah basi njoo, njoo. Yaani wewe kweli leo tu ndio unafanya vitendo vya aibu hivi?
Wewe una mambo ya ajabu wewe.
Ah wewe kwetu kuna kasoro gani?
Wewe.
Si nimekwambia nina geto yangu mimi mwenyewe.
Sitaki.
Ah basi sawa basi twenzetu kwa mwanangu Jay pale kidogo.
Sitaki pia. Unataka unizalilishe? Yaani ukapishwa kitanda cha rafiki yako akupisha kitanda ili ulale na mimi. Kwa hivyo una akili timamu kweli?
Sasa si nimekwambia hela sina, kwani kitu gani? Hela sina basi.
Subiri upate pesa. Subiri upate pesa.
Mimi na umwani sasa.
Lakini una nini?
Umwani.
Haina noma, wewe subiri tupate pesa. Lakini kwa design ya kila mtu afanye mambo yake.
Ngoja basi, ujue wewe unachukulia poa, ujue nani? Ujue ushafika, ujue alafu ujue unachukulia poa. Alafu huko sio kwenu kwenu huku ujue. Huku kama una mwanaume mwingine unaenda huko.
Naenda hivi na zurura zangu hivi naenda dukani, narudi nyumbani kwetu.
Ah.
Usinipangie hapa, ushanikera.
Shakuwa ajabu.
Bora iwe hivyo.
Shakuwa ajabu. Baridi basi, wewe kama unaondoka hapa. Sasa na mimi natoa kauli kama mwanaume au vipi?
Toa.
Wewe hapa kama hutaki kuingia ndani huko, kama ndio unaondoka hivi. Yaani wewe ndio uamshe. Yaani uamshe, yaani ushaelewa maana kuamsha. Yaani tusijuane.
Nimeelewa. Nimeelewa. Mwanamume mwenyewe ni kuonea huruma tu, mfupi kama nini atakupenda nani?
Yaani tusijuane.
Mweusi weke cheki ulivyovaa ovyo.
Hayo ndo maisha ambayo wanaume walikuwa wanakaa wanasubiria maneno kama haya.
Mimi nilikuwa nakustiri kifupi.
Kumbe nyinyi wanawake mnakuwa mnatusema sisi vibaya, alafu mkishakuwa katika moment ya kuachana achana ndio unakuwa unasema madhaifu ya mwanaume.
Alafu bado tu
Kwa hiyo mwanzo mimi kuniona kaniko hivi.
kwanza mkuniona kama niko hivi ovyo.
Ndio ujue hii niko serious, mimi nimebana.
Imeenda hiyo.
God have mercy upon us.